Has fallen in love with me, episode number 6. This is Africa Nakupenda, my first day in Zanzibar, Tanzania, right? So this is an interesting Swahili story whereby this manager, female manager, has been fallen in love with her driver called Zwane. So they have traveled to Tanzania. They are in Zanzibar right now. So Mr. Zwane is not believing. Am I dreaming? Je, ninaota? Am I dreaming? Je, ninaota? Nilijiuliza mwenyewe. That's Mr. Zwane. Je, ninaota? Am I dreaming? Nilijiuliza mwenyewe. I asked myself. Nilijiuliza mwenyewe. I asked myself. Tuko Zanzibar. We are in Zanzibar. Tuko Zanzibar. We are in Zanzibar. Meneja wangu akaniambia. My manager told me. Meneja wangu akaniambia. My manager told me. Ilikuwa kama ndoto. It was like a dream. Ilikuwa kama ndoto. It was like a dream. Sikuweza kuamini. I couldn't believe. Sikuweza kuamini. I couldn't believe. Tulikuwa tunasubiri taxi. We were waiting for a taxi. Tulikuwa tunasubiri taxi. We were waiting for a taxi. Dereva taxi akaja. The taxi driver came. Dereva taxi akaja. The taxi driver came. Alitupeleka Kiwengwa. Those who have been in Zanzibar, yeah, Kiwengwa is a certain part there in Zanzibar. He took us to Kiwengwa. Alitupeleka Kiwengwa. Yeah. He took us to Kiwengwa. Naipenda hii sehemu. So Mrs. Zwane was telling her manager, he like this place. I like this place. Naipenda hii sehemu. I like this place. Hata mimi, even madam or this boss lady said, even I, hata mimi, hata mimi, even I, even me, it's fine. Ni sehemu nzuri. It is a nice place. Ni sehemu nzuri. It is a nice place. Tulimuona mwanamke anakuja. We saw a lady coming. Tulimuona mwanamke anakuja. We saw a lady coming. Alikuwa anakuja kwetu. She was coming to us. Alikuwa anakuja kwetu. She was coming to us. Alitukaribisha. She was welcoming us. Alikuwa anatukaribisha. That was alikuwa. She was alikuwa. So you add alikuwa before alitukaribisha, right? So alikuwa anatukaribisha. She was welcoming us. Ni mrembo. She is cute.
Ni mrembo. She is good, cute. Anatembea vizuri. She is walking nicely. Anatembea vizuri. She is walking nicely. Tulipenda tabasamu lake. We liked her smile. Tulipenda tabasamu lake. We liked her smile. Nilimwambia meneja wangu. I told my manager. Nilimwambia meneja wangu. I told my manager. So manager said, do you like that lady? Unampenda yule mwanamke? Do you like that lady? Unampenda yule mwanamke? Unampenda yule mwanamke? Do you like that woman? Do you like that lady? Akaniuliza. She asked me. Akaniuliza. She asked me. Huku ananitazama usoni. While looking at my face. Huku ananitazama usoni. While looking at my face. Meneja wangu. My manager. Then manager said, don't talk to me. Usiniongeleshe. Don't talk to me. Usiniongeleshe. Niache mwenyewe. Leave me alone. Niache mwenyewe. Or niache peke yangu. Leave me alone. Kwa nini uko hivyo? Mrs. Zwane was asking her madam, why are you like that? Kwa nini uko hivyo? Or kwa nini uko hivyo? Hivyo, hivyo is okay. Why are you like that? Madam said, nothing, hakuna kitu. Nothing, hakuna kitu. Niambie, tell me. Niambie means tell me. Nini hicho? What is that? Nini hicho? What is that? Tayari unajua. You already know. Tayari unajua. You already know. You see? Then niligundua kitu. I realized something. Niligundua kitu. I realized something. Niligundua kwamba. I realized that. Niligundua kwamba. I realized that meneja wangu alikuwa na hasira. My manager was angry. Meneja wangu alikuwa na hasira. My manager was angry. Alikuwa na hasira na mimi. She was angry at me. Alikuwa na hasira na mimi. She was angry at me. So manager said, let's go inside. Twende ndani. Let's go inside. Twenzetu ndani. It's fine. Sawa, asante. Okay, thanks. Nimechoka. Nimechoka. I'm tired. So manager was saying that I'm tired. She was tired. I'm tired means nimechoka. I need to sleep. Nahitaji kulala. I need to sleep. Nahitaji kulala. Unapaswa kula kwanza. You should eat first. Unapaswa kula kwanza. You should eat first.
Kabla hujalala, before you sleep. Kabla hujalala, before you sleep. Tulienda ndani. We went inside. Tulienda ndani. We went inside. Kulikuwa na chumba cha kulala kimoja tu. Kulikuwa na chumba cha kulala kimoja tu. Kulikuwa na chumba. There was something I left over there. It is chumba. Bedroom. Chumba cha kulala, bedroom. Kulikuwa na chumba then cha kulala kimoja tu. There was only one bedroom. There was only one bedroom. Kulikuwa na chumba cha kulala kimoja tu. Jiko, a kitchen, na sebule. Jiko, a kitchen, na sebule moja. And one sitting room, na chumba kimoja. No, sebule moja. One bedroom, chumba kimoja cha kulala, jiko, a kitchen, and one sitting room, na sebule moja. Hoteli ilikuwa nzuri. The hotel was nice. Hoteli ilikuwa nzuri. The hotel was nice. Niliyapenda mazingira. I liked the surroundings. Niliyapenda mazingira. I liked the surroundings. Miti mingi, many trees. Miti mingi, many trees. Maua mazuri, beautiful flowers. Maua mazuri, beautiful flowers. Kulikuwa na bwawa la kuogelea. There was a swimming pool. Kulikuwa na bwawa la kuogelea. There was a swimming pool. Jina la hoteli lilikuwa ni Moja Tu. Jina la hoteli lilikuwa ni Moja Tu. The hotel's name was Moja Tu. That was the hotel name there in Kiwengwa, right? My first day in Tanzania or in Zanzibar, Tanzania. Tulichukua menu, we took the menu. Tuliandika kile tulichohitaji. We listed or we wrote. They are not listed. We wrote. Tuliandika kile tulichohitaji. We wrote what we needed, right? That was typing error. Instead of listed, it was wrote. We wrote what we needed. Tuliandika kile tulichohitaji kwenye kipande cha karatasi. On a piece of paper. Kwenye kipande cha karatasi. On a piece of paper. Nilimpigia simu manager wa mgahawa. I called the restaurant manager. Nilimpigia simu manager wa mgahawa. I called the restaurant manager. Alikuja. He came. Alikuja. He came. Na kuchukua kile kipande cha karatasi. And took that piece of paper. Na kuchukua kile kipande cha karatasi. He came and took that piece of paper. He came, alikuja na kuchukua kile kipande cha karatasi. And took that piece of paper.
Chakula chetu kilikuwa tayari baada ya lisaa. 278. Our food was ready after an hour. Chakula chetu kilikuwa tayari baada ya lisaa. Our food was ready after an hour. Chakula kikaletwa. The food was brought. Chakula kikaletwa. The food was brought. Bado meneja wangu alikuwa chumbani. My manager was still in the bedroom. Bado meneja wangu alikuwa chumbani. My manager was still in the bedroom. Bado alikuwa amelala. She was still sleeping. Bado alikuwa amelala. She was still sleeping. Thank you guys for watching this video. Like, drop me your comment, share this video to your friends, those who want to learn this language, I mean the Swahili language. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. So let us see what will happen after the food was brought to their room and the manager was still sleeping. So did Mr. Zwane went to his manager's bedroom to inform her that, oh, manager, the food is ready. So let us see what next. Thank you guys. Have a nice evening. Bye bye.